Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu mno ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye daiman wa abadan ana hisia, ana mapenzi na wafuasi wake na umma wake. Na kuthibitisha hilo ni kile kipindi aliposema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na ashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Na hata siku hizo mtume alionekana hana raha. Sahaba akamuuliza, ya Rasulallah, limadha naraka hazina, mbona umekuwa mutawasir alahzan, na sisi tumekuzoea mumbasitul wajhi mubtasimun, sifa yako we mkunjufu wa uso, sifa yako ni mwenye kutabasamu, na ukatuhimiza atabassum inda wajhi akhika sadaqa, kusmail ukikutana na ndugu yako Muislamu ni sehemu ya sadaka vile vile, na ukatia taukid, wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, usizarau katika kheri lolote, la tahqir. Limadha naraka hazina, mbona hauko sawa? Ambia naam, ajal, ni kweli siko sawa. Qalbi, moyo wangu mimi Muhammadur Rasulullah, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu mimi unawawaza vipenzi vyangu. Taban, mtu akiwa kipenzi anakushughulisha. A'la alhub khul, zaidi ya hapo ni mtu khalili. Kwa hiyo Mtume sema nawaza bui wangu, nawaza vipenzi vyangu. Walishtuka sana sahaba, wakauliza ya Rasulullah, awalasna ahbabak, ewe mtume wake Allah, je, sisi tunaoandamana na wewe? Kaanna Allah aradha qulubi alibad fakhtara qalbu ashabi Muhammadin lirisalatihi. Mwenyezi Mungu alitizama watu akaona nyoyo za sahaba 124,000, akawachagua maalum kwamba hao wataandamana na mjumbe wake. Na wewe ukatuambia hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, mtanipa kampani jamban ala jambi, mtanisaidia nifikishe risala ya Mola wangu, na sisi tukakufanyia bia ya Rasulullah. Leo kuna vipenzi unawawaza, awalasna hababaka, hebu tuambie sisi hatumo? Wanatafuta kuuchuma moyo wa Mtume Muhammad, na ndio walivyokuwa sahaba, wanapenda kila mmoja apendwe na Mtume kwa sababu wao wanampenda zaidi ya hivyo. Akawaeleza, antum masahabi, ama nyinyi ni wenzangu, ama nyinyi ni jamaa zangu, nyinyi ni wenzangu, wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi. Wanasikiliza, man yatuna min ba'di, Allah ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wakafanya nini? Wa amana bi wa lam yarawni, wakaniamini na hata hawajaniona wala hawajamuona mjukuu wangu wala yoyote. Wao wanatizama tu yaloandikwa, kisha wakaniamini, wako tayari kuandamana, wako tayari kukesha kwa ajili yangu. Nyie mnaniona, lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, ni watu wanaamini ghaib na wanadumisha sala. Hiyo ni stage nyingine, ni martaba ya hali ya juu. Hao ndo ninaowawaza, hao ndo vipenzi vyangu popote walipo, ulaika ashabu Muhammad ibn Abdillah. Lakini nyinyi mnaniona, wao hawanioni. Na haijaishia hapo tu, hata katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad, Mtume kishawahi kusema Tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun min ashjari janna, ni mti mzuri wa matunda wa dhahabu wenye kupendeza uko peponi. Atapewa nani mti ule? Liman raani, kila aloniona, wa amana bi, kisha akaniamini, atapewa mara moja. Abubakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu mara moja, Umar al-Faruq mara moja, Uthman dhin-Nurain mara moja, na wengine mara moja tu. Lakini akahesabu Mtume, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad akasema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote anapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniamini na ile hali hajaniona. Kwa sampuli hii Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Mtume Muhammad kwetu sisi tunampenda sana, imetudumia kwetu sisi furaha, na kila tukisikia utajo wake, fikra yake, nyoyo zetu zinasafiri zinakwenda mbali kabisa. Nahnu ushaqun nabiyun wa nabiyuna hayyun fi qulubina. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea nasaha nyingi sana. Miongoni mwa nasiha zake anasema, Rajabun shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Maneno yake tunayathamini kuliko chochote, na maneno yake kwa sisi nyoyoni mwetu, maneno ya Mtume tumeandika kwa wino wa dhahabu, hatuyapotezi, hatuyadondoshi, na huku ndo kumnusuru Mtume Muhammad. Rajabun, mwezi wa Rajab ni mwezi wake Allah. Mwezi wa Rajab una mambo makubwa, na ndio maana kibarul ulama kwa sifa zake wameupa majina 28 mwezi wa Rajab. Na mwezi wa Rajab una mambo Ramadhani hauna, lakini Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad na ni mwezi wake, kwa sababu yale mambo makubwa aliopewa ndani ya Shaaban hakupewa miezi mingine yoyote. Ndani ya Shaaban kulikuwa kuna tahawilul kibla, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati yuko Maka alikuwa akielekea vibla viwili, akilenga Haram na Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali, msikiti ambao alladhi barakna haulahu, umebarikiwa mno, lianna akthara al-anbiya bu'ithu hunaka wa matu hunaka, hadith wala haraj. Usipate tabu sana, mitume wote dunia nzima ni familia moja tu, wote kasoro Mtume Muhammad, yeye katokea Maka. Wengi wametumilizwa hapo Palestine na wengi wamefia hapo. Usiniulize Saida Maryam, usiniulize Isa, usiniulize Daudi, usiniulize Suleiman, wote alayhimus salatu wassalam wamefia pale ardhi ya Palestine. Sasa Mtume msikiti ule alikuwa akiuelekea. Baadaye mwaka wa 11 Hijiria akatoka pale akaelekea Madina, akawa sasa haramu ameiweka nyuma, na yeye anatamani kuelekea haramu, na Mayahudi wanakuja kumchokoza kidogo, waambia wewe si upendi kuwa pamoja na sisi, walan tardha anka alyahud wala nasara, sisi unaona kama tunakufuatilia ufanane na wewe, upendi kufanana na sisi, na umma wako unautahadharisha wasishike mila ya Kiyahudi wala Manasara. Mbona unaelekea kibla chetu? Shaishi wa Muhammad. Sayaqulu sufahau minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Hizo swala ulizoziswali mwaka mmoja na nusu zote habaa manthura, kwa sababu ulikuwa unaelekea huko, kumbe unakubali kibla chetu. Na sahaba aliokufa kabla ya hijra akiwemo mkeo Sayyida Khadija binti Khuwailid al-Kubra, na yeye atakwenda motoni kwa sababu hajaelekea sala hizi. Mtume akawa anapata tabu, anamwomba Mungu aelekee Maka. Wakati anasali sala ya dhuhur, zikashuka aya katika Masjidi Qiblataini huko Madina, Qad nara takalluba wajhika fi samaa, wewe unatamani tukuambie uelekee kibla, usielekee mbinguni. Maana walikuwa wakimtizama yeye anaangalia juu. Mola wake Muhammad ambaye aelekea. Saida Aisha anasema rabbuka yusa, Mola wako we Muhammad mwepesi sana kukuridhisha, kidogo tu. Falan waliyannaka qiblatan tardaha, umewaza tu kesha akupa, akwambia haya, elekea Maka. Tukio hili lilikuwa katika mwezi wa Mtume Muhammad. Iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, tukio la mwezi maarufu, kushuka kwa mwezi, kupasuka vipande viwili na kumletea hoja na burhani Mtume Muhammad. Tukio hili lilikuwa katika mwezi wake, mwezi wa Shaaban. Na si hilo peke yake, hiyo aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hii ni aya kubwa, iko ndani ya Suratu Ahzab. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, sema hivi, hakika presidenti wa Tanzania na mawaziri wake wamekuja kumtembelea Sheikh Idi. Huyo Sheikh Idi atakuwaje? Sasa Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna fi'lun yufidu istimrar wa thabat ila yaum alqiyama, ni kitendo cha kuendelea, wanamswalia mtume mpaka hivi sasa, natoa hutuba mpaka siku ya Kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mmeitwa kwa heshima, sallu alaihi, afu akaongeza wasallimu taslima. Nyinyi fanyeni mambo mawili, msalieni dheni mumsalimie. Ye hajajihusisha na salamu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuhusisha sisi. Kwani yeye Mwenyezi Mungu hamtakii salamu bwana Mtume? Anamtakia. Alipofika kule Isra wal Mi'raj aliambia salamu alaika ayuha nabii, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako ewe mtume wa Allah. Na mtume kwa sababu hana maradhi ya ule ananiyu mimi, hakusema wa alayya salam, make herufi ya kaf ni herufi ya khitabu, unaambiwa wewe. Kwa hiyo jibu la mtume kwa uchoyo ilikuwa aseme assalamu alayya wa ala Fatimati binti wa ahla baiti wa ailati, salamu hizi zinielekee mimi ya Rabbi na familia yangu. Maana salamu ni pepo hiyo. Lakini alivyoambiwa salamu alaika ayuha nabii, akaonesha makarim al akhlaq, asema amani hizi unanipa mimi ya Rabbi. Akajibu wa ala, asema wa alaina salam, salamu hizi sote zitupate. Ayi maashira al-anbiyai wal mursalin, mitume wote uliotutuma na manabii wote. Mbona sisi mtume wa Allah hujatutaja waumini wako? Akasema wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu wote wema ziwamiminikie. Hajatusahau mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa kwa nini Mwenyezi Mungu ahusisha salamu kwa mtume, kwetu sisi kwa mtume? Kwa sababu wanaosalimiana ni watu wameachana. Hivi sasa nilivyoingia hapa katika Ijumaa ya leo, ahbabu wengi nimepeana nao mikono, tunasalimiana kwa sababu tuliachana siku kadhaa. Kima cha chini Sheikh Idi nimemsalimia, japo jana nilizungumza naye kwa mawasiliano, lakini leo hatujaonana, nimemsalimia. Lakini mtume, Mwenyezi Mungu hamwachi mtume wala malaika, muda wote wanamsalia, ndio maana hawamsalimii. Lakini mimi na wewe tumeambiwa tumsalimu, tuna tabia ya kumuacha mtume. Pengine mpaka leo asubuhi hukumswalia Mtume Muhammad, na siku tukufu kama hii ya Ijumaa imekuwa ni muhimu zaidi, na hii sala ina mambo mengi. Aya yake hii muarikhina wanasema ilikuja mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo itoshe kwa hayo, huo ni mwezi wa Mtume Muhammad, na si mwezi mdogo, ni mwezi mkubwa. Hii saumu tunazofunga zilianzia hizo hizo Shaaban. Ibada ya zakatu, fungu la Mungu hili la 10 lilikuja kwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Lakini akasema wa Ramadhan shahru ummati. Wanatuoni shurahul hadith wakaanza kubabadua, ukasema ukisikia Rajabun shahrul mazraa, ile Rajab ulikuwa ni mwezi wa kupanda. Mimi na wewe tulishashika jembe tukapanda ndani ya Rajab. Wa Shaaban, lakini Shaaban ilikuwa mwezi sikaya, sakiyulma, kunyosheleza maji na kupalilia. Ndani ya Shaabani ulipalilia. Ramadhani si mwezi wa kupanda wala kunyosheleza. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Nasema ya lal asafi, Yoyote aliyokuwa katika ghafla aliivamia Ramadhani, anaikosa Ramadhani, hawezi kupata utamu wa Ramadhani, na Ramadhani hiyo inaondoka. Hiyo Ramadhani unaijua Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, au umeingia kichwa kichwa kwa kughafilika weye? Ramadhani umeitambua Ramadhani? Kuna mambo kama hukuyapata kumi la mwanzo huyapati tena Muislamu. Hii Ramadhani ni mwezi wa umati wake, na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ameumba rehma 100, juz'an min arrahma. Mwenyezi Mungu zile rehma zake, hata pepo ni rehma, ana rehma 100. Ukisikia unataka rehma ya Mwenyezi Mungu, ukisikia Ar-Rahman Ar-Rahim, ukisikia Mwenyezi Mungu kaingia kwenye chumba cha rehma, ukisikia Arrahimuna, watu wahurumiane, basi hizi rehma ziko 100, na rehma moja ma baina samai wal ardhi, rehma moja ukubwa wake baina ya mbingu na ardhi, na rehma moja Mwenyezi Mungu ameiachia imekuja duniani. Rehma 99 amezishika ziko mbinguni. Na hii ni hadithi aliyopokea Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Hii rehma moja ya tarahamul khalaiq, kupitia rehma hii ndo watu viumbe wanahurumiana. Simba hamkanyagi mwanaye. Kupitia rehma hii ndo tunapata riski, unapata usafiri, unapata nini. Sasa hii rehma hii inashuka kwa kasi kumi la mwanzo la Ramadhani. Lile kumi la mwanzo, kila sekunde moja inashuka rehma 70,000, zinashuka matirioni ya rehma Mwenyezi Mungu. Kila dakika moja anamimina rehma kwa watu 70,000 ndani ya lile kumi la mwanzo. Sasa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakuhurumia sana, anakusikitikia sana, alikuwa anataka uombe kwa sababu ndio mwezi wako. Mtume aliulizwa, mbona hatukuoni wewe ukishughulika sana na mwezi wa Rajab, unashughulika na Shaabani? Akasema kwa sababu watu wengi wanaghafilika nao na kwa sababu ni mwezi wake. Haya, na mimi nikuulizeni, itakiwa na sisi tuseme mbona mnashughulishwa sana na Ramadhani? Mseme kwa sababu ndio mwezi wetu sisi, umeshughulishwa na Ramadhani. Ramadhani tuitaje aya zake, si hekima kupita bila kuzitaja. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah anaongea na nyinyi Waislamu mlioletewa Ramadhani, enyi waumini. Ukisikia pahala pameitwa ya ayyuhalladhina amanu, ukisoma ndani ya Qur'ani unazikuta kama 80 hivi, zinaanzia katika suratu Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wala taqulu undhurna waqulu undhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Zimeanzia pale, zimeanzia pale mpaka ndani ya suratu Tahrimi mbeleni kule ndo zinakoma. Imma amrun fihi khairun yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Ikija mwito huo, wallahi kuna jambo la kheri sana. Mwenyezi Mungu anavuta masikio watu maalum, mwito maalum, si kila mtu. Imma kuna kheri kubwa uipate, na wallahi tuliitiwa kheri na wengi washaanza kuipata kheri hii. Imma kuna jambo la hatari linakatazwa, Waislamu waepukane nalo kwa sababu Allah anawapenda sana. Anasema, enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la kufunga, mmelazimishwa jambo la saumu. Hili jambo la saumu ndio maana nikakuambieni Waislamu, sijui nitumie lugha gani mpate kunielewa. Mimi nadili na rahma. Na kwa nini nisikusikitikie ndugu yangu ambaye kumi la kwanza ulilipoteza? Basi si neno hili la pili, je, mambo yake? Hizi rehma hizi ndo zinafungua maisha. Hizi rehma hizi ndo zinazoondosha kesi. Hizi rehma hizi ni kipindi hizi saumu. Kwanza saumu za mwanzo zinauma sana kuliko za mwisho. Kwa hiyo jambo lenyewe la saumu ni jambo gumu mno. Ndio pale Allah asema kutiba alaikumus siyam. Siku zote ndani ya Qur'ani ukiona maneno yanafardhishiwa kwa njia hiyo ya kutiba, ni vitu vigumu. Wanasema ni shaqun, ni azizun, ni vitu vizito vizito. Yani vitu vyepesi hufardhiwa kwa maneno ya kataba. Kataba ala nafsihi rahma au wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Ule usiku wa saumu patilizeni alokuandikieni Mola wenu. Lakini ikija kwa kutiba ni kitu kinachoumiza. Ndio maana mlivyoitwa katika ishara ya vita, asema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Mnaitwa mkapigane na nyinyi hampendi kupigana, kwa sababu kupigana Mnauana. Yale yale maneno ya kuitwa kwenye vita ndo tumeitiwa kwenye saumu. Na ningekuwa mtu kama mimi nisingesema kutiba, ningesema katabtukum, katabtu, ningesema nimekuandikia, nimekufardhisha. Lakini Mwenyezi Mungu anavyozungumza na wapenzi wake waumini, anaongea kwa usahali, anakushinda wewe unavyoongea kwa urahimu na mke wako. Kutiba hiyo ni majuhuli, mmefardhishiwa. Alofardhisha nani hajulikani. Jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuwa Arrahim, hata ile kujitapa kwamba nimekufardhishieni jambo gumu, ilo nalo Mwenyezi Mungu kaona haya, kasema sema tu mmefardhishiwa. Hata kusema nimekufardhishieni na uwezo kusema, ameondosha hicho kilma kigumu, asema mmefardhishiwa. Mkiuliza uliza nani katupa jambo hili gumu, kumbe ndio yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaikum asiyam, alafu kakwambia ukweli, hakusema kutiba alaikum saum. Ukisema saum ni jambo fupi, ni jambo la muda mchache la temporal, lakini siyam ni istimrar. Siyam ni jambo endelevu, linaendelea jambo la siyam. Bi Maryam alisema hivi, inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, nimetia nadhiri kwa Mungu, sio siyaman, sauman, leo tu sizungumzi na mtu. Lakini hili jambo la siyam, kwa sababu ni ayyama maadudati, lina masiku kadhaa, limekuwa hivyo. Lakini maana ya ndani ya saumu, Mungu kusema kutiba alaikumus siyam, bimaana ndani ya saumu, as-saumu haqiqi, kibarul ulama wanasema saumu inasibu tumbo, lakini ile tumbo kukosa chakula inalainisha moyo. Kwa hiyo as-saumu haqiqi, ile saumu iliyokuwa sawa sawa kabisa inaulainisha moyo na moyo unakuwa mzuri. Na ibada katika ibada zote za Kiislamu, ibada inayotengeneza moyo ni ibada ya saumu peke yake, namba moja. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ana uhakika, ana guarantee, kwa sababu ya njaa hii nyoyo zetu zitakuwa sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kana yataathara ibadatu saum, hii ibada ya saumu mwenyewe Allah imempa taathari, imemwathiri, amekubali kuiita ni kwake. Hakusema zaka ni yake, hakusema hija ni yake, hakusema kitu gani ni kwake, lakini alisema as-saumu li, hii saumu ni yangu na mimi ndo mlipaji. Kwa nini kaisema ni yake? Kwa sababu ibada ya saumu ni ibada ambayo haingii ria wala sifa, haingii ria kabisa ibada ya saumu. Hivi unawezaje wewe ukishinda njaa siku nzima eti unawaonesha watu hapa markazi, hapa msikitini? La yumkin. Ni ibada ambayo ndio maana ibada ya saumu inazalisha vitu vitatu: takwa, sabra na amana. Ibada ya saumu inaleta takwa. Ibada ya saumu inakufundisha uvumilivu kiasi gani tokea asubuhi mpaka jioni. Ibada ya saumu inakufundisha uaminifu. Umemwekea uaminifu mkubwa Mwenyezi Mungu. Ungeweza kujificha ndani ukanywa maji, lakini la, unasema amamaka Allah, mbele yako yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siamu ni jambo endelevu, pamoja na ugumu wake Mwenyezi Mungu akameng'enya. Msianze kuhoji, mbona jambo lenyewe gumu, mbona tunaletewa sisi peke yetu? Asema kama kutiba ala alladhina min qablikum, hata waliokuwa kabla yenu nyinyi walipewa maonjo hayo, kibarua hicho, ibada hii. Kaumu Nuhu walifunga, kaumu Musa walifunga, kaumu Hudu walifunga, kaumu Eliyasa walifunga, kaumu Eliyasaa walifunga, kaumu Dhalkifli walifunga. Sio nyinyi wa mwanzo kuanzishiwa jambo hili. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, faida yake nini? La'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Waislamu duniani kuna alwadhifa, kuna tadhkirati, kuna jawazi, kuna rukhsatun. Duniani kuna passport, international passport, kuna license, driving license. Duniani kuna CV ya PhD, ya masters, ya president, kuna vyeti kibao. Na ulimwengu ni makaratasi. Ulimwengu wa dunia ni makaratasi, mpaka ulimwengu wa akhera ni makaratasi. Yani duniani ukiwa na karatasi zuri, bililmi wal mali yabnu la, ukiwa na karatasi zuri, man talaba dunya fa alayhi bililmi, anayekuwa msomi maisha yake yatakuwa mazuri, kwa sababu anaonesha CV zake everywhere, anapita tu. Basi na maisha ya akhera nayo yatakiwa karatasi. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura.
Karatasi likiwa zuri. Sasa ndani ya Ramadhani kuna karatasi la ubora. Ndani ya Ramadhani kuna pasipoti, sio ya kuendea Kenya, wallahi ya kuingia paradise, wallahi. Ndani ya Ramadhani kuna karatasi. Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Mheshimiwa sio imamu, mheshimiwa si mufti, mheshimiwa si nani, mheshimiwa ni yule aliyokuwa mcha Mungu. Sasa huu ucha Mungu unapatikana wapi? Ndani ya Ramadhani, la'allakum tattakun. Na Mtume anasema aktharu ma yudkhilu nnasu aljannata taqwallahi wa husnul khulq, kitakachowaingiza watu kwa wingi peponi ni ucha Mungu. Kwa hiyo hii Ramadhani imekuja kutuletea passport ya kuendea peponi, na ukiwa hujawa mcha Mungu ndani ya Ramadhani, sijui mwezi gani unaweza ukawa mcha Mungu. Yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atakaoteshe mche ndani ya nyoyo zetu, jina lake linaitwa takwa. Namwomba Allah atupe takwa Waislamu, ucha Mungu. Na saumu yenyewe ayyama maadudat, sio siku nyingi sana, ni masiku machache ya kuhesabika, siku 29 ama siku 30. Ina maana ya tuleni macho, ni mambo yanayopita haraka haraka, na hawafungi watu wote. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mwenyezi Mungu amekubali kuchukua nyudhuru zetu sisi. Ukiwa msafiri usifunge, ukiwa mgonjwa usifunge, ukiwa kadha usifunge, siku nyingine utakuja kulipa. Lengo Mwenyezi Mungu anataka kututia wepesi sisi. Aya hizi za saumu, ndugu zangu wa Kiislamu, zilitiririka, akaleta fatwa za saumu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ulioshushwa ndani yake hii Quran. Wakati anaendelea na fatawa hizi, katikati ya maneno ya saumu ukiyatizama vizuri, zikaingia aya hazina mnasaba na saumu. Aya zenyewe zinasema hivi: wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Hizi aya ukitizama juu juu hakuna mambo ya saumu yaliyotajwa ndani yake, lakini katika fani ya tafsiri ulama wanasema ukiona aya imeingia katika mtiririko umekaa kama si wake, basi hiyo ndio sehemu yake hasa. Na aya zilivyo, mara nyingi neno la mbele ndo hufasiri neno la nyuma. Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam. Asante, tumeelewa ya Rabbi, ya Rabb, ya Rabbina. Kisha akasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu ndo Qur'ani ilikuja. Tena mimi naongeza, ulivyokuwa na fadhila mwezi wa Ramadhani hatari, si Qur'ani peke yake, vitabu vya Mungu vipo 52, vile vikubwa ni vinne, vyote hivi vimeshuka ndani ya Ramadhani. Hadithi sahihi Mtume asema suhufi ya Ibrahim imeshuka mwanzo, usiku wa mwanzo wa Ramadhani, suhufi ya Ibrahim, Taurati ya Musa, Zaburi ya Daudi, Injili si ya Isa, zote hizi zimeshuka ndani ya Ramadhani. Mwezi 24 ikashuka Qur'an, ambayo Qur'ani peke yake ni kitabu fihi tibyanu likulli shay. Kwanza ukisema Qur'anun, hii ni masdar, maana yake mjumuiko wa visomo vingi. Ndani ya Qur'ani iko Taurati, ndani ya Qur'ani iko Zaburi, ndani ya Qur'ani vitabu vyote vya Mungu vimeenea. Vile vitabu vingine vya Mungu vya Mungu kweli, lakini havijakamilika baadhi ya mambo. Injili haina hukumu. Nabii Allah Isa alikuwa akitaka kutumia hukumu, alikuwa akifuata kitabu cha Nabii Allah Musa, Taurati. Hicho kitabu cha Musa chenyewe ni zile safha 10 tu basi khalas, lakini ukizisoma utazikuta hukumu zake ndani ya Qur'anul Karim. Hii Qur'an ni kitabu kikubwa sana, na ndo hichi kitabu hichi ndo kimesababisha huu mwezi uwe mtukufu. Yani mwezi wa Ramadhani haujawa mtukufu kwa sababu tunafunga au tunasali, kwani miezi mingine hatufungi na kusali, isipokuwa mwezi wa Ramadhani una mambo makubwa. La mwanzo, arkanul Islam khamsatun, hizi nguzo za Kiislamu ziko tano, itabidi uzitekeleze. Yajibu an tawafuruha likulli mu'minin wa mu'minatin. Hizi nguzo za Kiislamu una uwezo wa kuzitekeleza zote tano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna ibada ya hija na umra. Alhajj wa shuhuru maalumati, taban hija ina miezi maalum, lakini umra time yoyote. Umra ni tashbihi ya hija.
Ninavyokuambia hivi sasa kuna watu wako Maka wameenda kufanya ibada ya umra. Umeona Ramadhani inavyotisha ndugu yangu Muislamu. Ndani ya Ramadhani saumu yenyewe imo. Ndani ya Ramadhani shahada mbili mnazitamka kila siku, walitukabirullaha ala ma hadakum, ndio shahada la hizo zote zipo ndani ya Ramadhani. Sala inapatikana, si sala peke yake, zaka ndani ya Ramadhani unaruhusiwa kama haul, mwaka umefika utoe ibada ya zaka, na si zaka ile kubwa, basi kuna zakatul fitri itatoka tu. Lakini ndani ya hija unaweza ukafunga Ramadhani? Abadan, la yumkin. Ramadhani unaijua Ramadhani wewe? Ramadhani peke yake, hadithi aliyopokea sana Abu Huraira asema fa idha jaa Ramadhani futihat au futihat abwabul jinan, riwaya nyingine abwabu samaa. Ndani ya Ramadhani ikiingia ile Ramadhani mosi, milango ya pepo yote minane inafunguliwa na zile pazia mbovu zote zinaondoshwa. Hii ni Ramadhani peke yake. Kwani miezi mingine milango ya pepo haifunguliwi? Inafunguliwa akiingia mtu afu inafungwa. Angalia, ukija msikitini unakuta kushafunguliwa ili upite, kuna heshima kubwa kuliko ile ukija ugonge ndio ufunguliwe, lakini ukiambia washafungua milango unapita. Kwa hiyo Ramadhani peke yake milango yote inafunguliwa. Ramadhani peke yake milango ya moto marufuku kufunguliwa. Ramadhani peke yake mashetani waliokuwa waovu hufungwa. Na mwezi wa Ramadhani peke yake ni mwezi unadiliti madhambi hata kama huna taarifa. Yaani kuna mtu hajai kujiombea istighfari mpaka sasa hivi hana dhambi, zishaisha. Dailami radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza, fa idha dakhala lailata ramadhani, ukiingia ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, amara Allahu haulai almalaika an yakufa ani tasbih wa yastaghfir li ummati Muhammad. Kuna malaika special, hamalatul arsh, malaika wanaoibeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni malaikatu muqarrabina ila Allah, wapo karibu na Mungu kuliko wengine wote. Kazi yao yusabbihuna Allaha lailan wa naharan wala yafturun, wanafanya kumsabihi Mungu, hawapumziki. Atasbihu indahum katanafusu indana, vile wanavyomtaja Mungu kama mimi na wewe tunavyopumua. Lakini ikiingia Ramadhani usiku, hebu fikiria, Mwenyezi Mungu anawaambia an yakufa ani tasbih, wasimamishe tasbihi zao, Mungu hazitaki tena. Wafanye nini? Liyastaghfir ummati Muhammad. Hili unaliona dogo hili, eti wanageuka darweshi wewe wakuombee maghfira, Allahumma ighfir lahu tub lahu. Ndio pale Mtume asema raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima Jibril. Mambo matatu mtu analaaniwa, mambo matatu mtu kadondokea pua. Yani ukidondokea pua ni udhalili. Man adraka abawaihi, mtu akipata wazazi wake wakafa asipate radhi zao, huyu laqad khaba wa khasara. Mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam atatajwa asimswalie, huyu amekula hasara. Mtu wa mwisho, man adraka Ramadhana, ni yule mtu ambaye ameupata mwaka huu mwezi wa Ramadhani, na wakati kuna wenzetu wengi mwaka jana walitamani wafike ndani ya Ramadhani, kisha eti Ramadhani ikaisha, walam yughfaru lahu, eti hajasamehewa madhambi yake yale ya uzinzi, yale ya kula riba. Wewe hatusemi sisi milango ya toba imefungwa, lakini kwa nafahatin, kwa ofa zilizowekwa, usiposamehewa Ramadhani, wewe niambie mwenyewe mwezi gani utasamehewa ndugu yangu Muislamu? Hii ni hatari kubwa hii Ramadhani. Hii Ramadhani ina mambo mengi sana. Kwa hiyo katika aya hizi Mwenyezi Mungu kazipenyeza aya za maombi, wa idha salaka ibadi anni. Kwa nini Mungu kazipenyeza aya zile? Kwa sababu Mtume anasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma, na mtaja mmoja tu, as-saimu hatta yafturu, mtu aliofunga moja japo ya dua zake zinakubalika. Bali mimi nakuambia dua nyingi Mwenyezi Mungu anazikubali mno, na sisi tuna mashaka mengi na Mungu anapenda kuombwa. Ndani ya njaa uloamka nayo ukiomba, muombe Mungu akuondoshee ufukara. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika dua nyingi aliomba Mungu amwepushe na ufukara. Mmoja kati ya wanazuoni asema, lau kana alfaqru shakhsan la aktulanna, huu maskini huu ufukara huu, wallahi angekuwa ni mtu fulani mimi ningemuua zamani, kwa sababu huu ufukara ndio unaosababisha misikiti haishi hata ikijengwa. Huu ufukara ndio unaosababisha kijana mzuri akipanda kwenye mimbari fasaha, lakini ukuta tapeli, kisha mtatapeli mtu, kisha kula sadaka za msikitini. Huu ufukara huu Ufukara unamkuta mwanamke muhajabati amejistiri, lakini anatafuta luqmatul aisha, tonge kwa kuziniwa, anaingia gesi. Unakuta mwanamke wa fulani, mwanamke muhajabati. Hii ni ufukara. Innal faqra yahdi ila al-kufr. Ufukara unamuongoza mtu kumpeleka katika ukafiri sasa hivi. Bali Mtume katika dua alizokuwa akiziomba akuwa sema Allahumma inni a'udhu bika minal faqr wal kufr. Angalia hata vinafanana vilima vyake, kufur, fakr, haviko mbali. Mungu niepushe na ukafiri na ufukara. Ina maana ukipata ufukara una dalili ya kuwa kafiri. Watu wanauza imani zao kwa sababu ya chenji, si chengine, hawana pesa. Bililmi wal mali yabnu nasu mulkahum walan yubna almulku biljahil wal iqlal. Kwa elimu na mali watu hujenga Uislamu wao, hujenga dini zao. Dini ya Mungu bwana inaweza ikaenda bila pesa, lakini dini inahitaji pesa. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillah bimadha ya rabbi bi amwalikum wa anfusikum. Tena nataka nikupe tafsiri moja. Ukiona aya imetaja mambo mawili Waislamu, kinachotangulizwa mwanzo kama ametajwa kwa ukubwa, hiki cha mwanzo ni kikubwa kuliko kinachofuatia. Kama yametajwa kwa ubaya, basi ni kibaya kuliko yanayofuatia. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha ndani ya Qur'an, kama unavyoiona nafsi, an-nafsu tayyiba, nafsi nzuri. Make hunaka thalathatun nufus, ndani ya Qur'ani kuna nafsi tatu na kuna nafsi nyingine sielezi kwa ubaya wake na dhulma yake haikupata hata pahala pa kukaa ndani ya Qur'an. Ni nafsu ma lahu qima, kuingia peponi ni nafsi. Basi Mwenyezi Mungu ubora wa nafsi ilivyokuwa safi kaiweka daraja moja na mali. Ahyana akitaja umuhimu wa mali, mara nyingine anaitanguliza nafsi, na kuna pahala kaichelewesha nafsi kaitaja mali. Ina maana kilahuma, viwili hivi ni ngoma draw. Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Mungu kanunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao. Hapa nafsi imeonekana ina heshima kuliko mali, lakini hapa tujahiduna fi sabilillah bimadha biamwalikum, baya taadia hiyo, mali kisha nafsi. Ina maana hapa mali imeoneshwa umuhimu wake. Tukaibe mali tusiibe. Dua, mfungaji dua zake zinakubalika mno. Usimalize saumu yako bila kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akikupa mali kwa njia ya kuomba, hii ni sahali, na kuomba mali si dhambi. Nitakutajia masahaba mpaka utachoka we walomuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee kuhusiana na mali. Anas bin Malik wa mwanzo alokuwa mtumishi wa Mtume, tena huyu kamuelewa Mtume kuliko mtu yoyote. Asema nimekaa na Mtume nikimhudumia mundhu sughuri, nikiwa kitoto kidogo, hata siko sawa sawa, ananituma hiki mimi nacheza, lakini hata siku moja hajaniambia ya Anas bin Malik, ana amartuka kadha if'al kadha wa anta fa'alta kadha wa ana amartuka kadha la fa'alta kadha. Hajai kuniambia nakwambia hivi, wewe unafanya hivi. Lakini siku hizo Mtume alimuombea Anas, Mungu ampe mali nyingi na watoto wengi. Alipata mali akapata watoto, tena aliondoka ulimwenguni kaacha watoto 300, na watoto wenyewe hakuna teja. Dua ya Mtume, miongoni mwao Imamu Anas ibn Malik min a'immati al-arba'a. Dua hizo za Mtume, japokuwa Thalaba aliteleza, lakini dua ya Mtume ilimsibu. Sayyidina Uthmani, dua ya Mtume ilimsibu. Hii ndo hali inavyokuwa Waislamu. Sasa hichi kipindi hichi wazungu wanasema mali inasababisha ulimwengu uroteti, wala si kuuza imani, inasababisha ulimwengu uzunguke. La tahinu wala tahzan antumul a'launa. Allah asema tusiwe wanyonge, tusiwe na huzuni, sisi tuko watu super. Mungu alivyopanga mpango wake, Waislamu wote ni kuwa mutanaimin wa idhrali ala alkafirin, ili watu ambao hawakuifuata dini hii tuwaambie, ili mpate maisha mazuri, kuweni kama sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya dini amepewa neema, anasema khayyarani Allahu an akuna malikan au nabiyya. Mungu kaniambia nataka niwe mfalme niwe mtume, nataka nini anipe. Sehemu nyingine akaniambia warawalatuhu aljibala an takuna laka dhahaban. Unaonaje milima Maka iwe dhahabu utumie? Mimi mwenyewe tu nilitosheka, ngambia uridu an akuna nabiyyan ajuu yawman fashkurullah washba yawman faadhkurullah.
Mimi nile leo nimshukuru Mungu, kesho njaa nimkumbuke Mola wangu. Lakini fursa kapewa, na alikuwa nayo pesa Rasulullah. Siku moja anakuja bedui mmoja, hili jangwa lote la ngamia la nani ya Rasul? Ambia langu hili. Lako wewe? Ambia naam. Na mimi natamani siku moja Mungu angenipa kama haya. Mtume ambia yote ni yako, chukua, chukua. Fakhudhi ya arabi, nichukue. Ambia chukua, mimi nayo mengi tu Mungu kanipa. Islamina alazima. Uislamu hauharamishi maisha mazuri. Kwa hiyo maisha mazuri yanaweka mazingira mazuri ya imani, kwa sababu kibarul ulama wanasema dharura ya Muislamu ni mambo manne. Acha ulama, hadithi ya Mtume anasema saadatul mu'mini wa min shiqawatil mu'mini thalathatu bi thalatha. Kuna mambo matatu ya huzuni ya muumini, na kama yamekupata unahuzunika. Na furaha ya muumini akasema mambo matatu. Nini furaha ya muumini? Akasema mar'atan saliha wa markaban saliha wa zawjatan saliha. Ama huzuni ya muumini, markaban su, imratan su wa baitun su. Mtume anasema ili muislamu aenjoy apate zawjatan saliha, mke mzuri, mke mwema. Mke mzuri ataka pesa, kwa sababu Allah akatupa fursa, fankihu ma taba lakum. Mwanaume haoi kwa kigezo kimoja. Allah anakuambia unataka Mwarabu ndio choice yako, mtafute. Anataka pesa Mwarabu, mzungu anataka pesa, wote hao ni kwa ajili yetu. Hii dunia imeumbwa kwa ajili ya nani? Ya wanaume. Mwenyezi Mungu akaona mwanaume kuna vitu vimepungua, anataka utulivu, mpaka akasema natelemsha aya yangu, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kilma cha zauja na Imran vitu tofauti. Imran ni yule ambaye hujampenda, ana mashaka. Zauja anataka pesa. Muislamu unapata wapi pesa? Allah. Kumuomba Mwenyezi Mungu nyakati kama hizi, ndio wanachuoni wanatunongoneza sema inna lillahi nafahatin almubadara. Mungu ana ofa zake, mkizipata msiziwache. Ofa ndo hiyo, kumi la mwanzo umelikosea sana ndugu yangu, utaendelea kuwa maskini wewe. Lakini kuna watu kila ikija Ramadhani wanatengeneza mtaro wa maisha yao. Mtume katulea hivi kumkimbilia Allah, hakuna kukimbilia kwengine. Nimeisoma juzi hadithi kudusi, Allah anasema ukinijia mimi unakuja taratibu, mimi nakuja mbio mbio. Yani Allah yuko tension kabisa, hata umuombe tu afungue. Huombi ndugu yangu Muislamu, sijui unawaza nini? Unawaza nitaenda sehemu fulani nikafanye kazi nipewe. Muombe Allah. Hakuna alozaliwa na pene wala noti wala shilingi, wote uchi. Alopata si mjanja sana, alokosa si hapana, ni hapa tu, siri iko hapa. Allah hajamrudisha wallahi mtu yoyote mikono mitupu. Kumi la rehema limepita ndugu yangu Muislamu, haujachelewa, ila sasa saa imenikosea sana, itabidi hapa nikome. Kitu kimoja tu cha mwisho, tufanye mambo kama manne ndani ya Ramadhani kwa haya masiku yaliyobakia, ili kumi la maghfira na ila itkun au utaku minan nar. Tufanye vitu vitatu vinne tu basi, ili kuongezewa kwa haraka sana. Said muhtajan, ukimwona mtu yoyote ana haja mkimbilie, huna uwezo mpe hata maneno mazuri. Inna Allaha fi auni al-abdi, Mungu atamsaidia mtu kama huyu mtu yupo tayari katika khidma ya mwenzie. Ukitaka ufunguliwe, umemwona mzee amebeba mzigo, mbebe haraka haraka, kaombe dua haraka haraka. Ili la mwanzo. La pili, silatur rahimi. Laana Allahu qatin ay qati'ur rahimi. Ukitaka ufunguliwe na Ramadhani hii, unga kizazi. Watu wamekatana, watu hawasemani, unga koo yako. Ukiunga koo, ile koo yenyewe itakuombea dua sana ndani ya Ramadhani. Jambo la tatu la kufanya, qiyamul layli. Qiyamul layli, man talaba al-ula, anayetaka utukufu asimame usiku. Ibada ya usiku haijarudipo hata siku moja. Hii ibada ina siri sana. Simama japo rakaa mbili, nikuambie kabisa, simama thuluthi ya mwisho ya usiku, sali rakaa mbili, sali salatul haja. Raka ya mwanzo soma suratul Kafirun, raka ya pili soma alhamdu na kul huwallahu, kisha toa salamu. Ukitoa salamu omba rabbana atina fid dunya hasanatan mara tatu mpaka mwisho, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Rudia mara tatu. Ukisharudia sujudu tena. Ukisujudu kwa sababu uko nje ya sala, sema kwa lugha unaoiweza. Usigombane na Kiarabu, utaongea machache. Ongea lugha yako, mlilie Mungu. Kila kitu. Unaona kanzu hii, hii kanzu ili ipendeze, ipate mwaluma, ipate koti, inapendeza, ipate bakora. Ukila pilau raha yake kachumbali. Unaijua kachumbali ya dua ni ipi? Machozi Waislamu, machozi.
Allah anataka kuona machozi yanayomhusu yeye. Wewe unafanya mchezo na Nabii Allah Yunus. Nabii Yunus Allah kashampromise adhabu inakuja Yunus. Akakimbia watu wake. Hawa watu wakasema Yunus katukimbia. Kama Yunus anajua zaidi, si tunajua zaidi. Kuna kitu Allah anakipenda. Akasema hii adhabu ikija haimwachi sisimizi wala ng'ombe wala yoyote. Kwa hiyo kila ng'ombe ambaye ana ndama, mnyang'anyeni ndama. Tunataka yule ng'ombe amlilie sana ndama, na huyu ndama amlilie mamake. Yale machozi hata tone likidondoka, tutilie nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuweke lita za machozi kwa Allah. Kuku anyang'anywe vifaranga, mama anayenyonyesha leo mtoto mwache alie, na we msikitikie mtoto wako. Watoto wasiojua jambo wafinyeni walie, na sisi watu wazima tulie. Mungu aone machozi yetu, tuone Yunus atafika wapi. Allahu Akbar. Ndani ya Qur'ani Allah anasema, maana habari za Yunus zimetajwa ndani ya sura 4. Hakuna kijiji hata kimoja tulishawahi kusaini adhabu yetu ikarudi, haijawahi kutokea isipokuwa kijiji cha Yunus mwana wa Matta. Walivyoonesha mbinu ya kutubu, fakashafna anhum aladhab, tukabadilisha system. Haijawahi kutokea tokea dunia imeumbwa. Hawa watu hawa Mungu akawasikia nini? Machozi. Waislamu, wewe ukiwa pale katika sijida, toa machozi. Hii kesi ya mirathi mwaka wa 20 unazungushwa tu, unapigwa. Kuna watu wamefungwa na mali zao, kuna watu wamedhulumiwa, amechukuliwa mke wake. Tena wewe uliodhulumiwa eti mpaka sasa hivi hujajibiwa. Unajua mtu aliodhulumiwa wewe? Isikilize hadithi hii ya Mtume, anasema, anaambia wattaqu bid'awata almadhlum, ogopa dua ya alodhulumiwa, kwa sababu ile dua ya alodhulumiwa akiomba turfau ila alghamam, Mtume anasema inanyanyuliwa mpaka mbinguni, fatuftah au yuftah abwaba samaa. Sio malaika anafungua, Mungu mwenyewe anasimama anaifungulia milango ya mbingu dua ya alodhulumiwa. Kisha ikifika mbele ya Allah, Allah anasema biizzati wa jalali, kwa heshima yangu na utukufu wangu, la ansurannaka walau baada hin. Wewe umedhulumiwa mke wako, wewe umefanywa kadha wa kadha, wewe umefungwa na mali zako, nitakunusuru baada ya muda, hata uwe kafiri. Wewe Muislamu mzima, kila siku unasalitiwa, kila siku unafukuzwa, kila siku unafungwa, kila siku unasukumwa sukumwa. Vipi dhulma hizi? Na wewe unaye Allah, wewe vipi? Ramadhani, Ramadhani hiyo hata siendelei Waislamu, hata siendelei, nikome hapo kutokana na muda. Ni mengi ya kusema ndani ya Ramadhani, ni mengi sana, hatuwezi kuyamaliza. Lakini mimi leo ujumbe wangu wa leo, dua dua, Allah Allah, maombi. Hatujachelewa, maombi ndo dua. Allah anapenda kuombwa. Huu mwezi umekuja kwa ajili yetu. Kila unachokijua wewe omba mpaka kieleweke. Nachomalizia, ukishatoka pale katika sijida usiku ule, toka nje, itizame mbingu iko wapi, nyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa uonekane, lia machozi si ya kawaida, mlilie Allah. Allah atakupa ndugu yangu Muislamu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah رغاما لمن جهد به وكفر، واشهد ان سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماع له قبول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأخير أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، على جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن زكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهد الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم. على ذكر الله عز وجل.